Bana, hii kazi kumbe haijalishi kwamba wala haikusanyi kwamba ni unajua zile kwamba ni wanaume tu ndio wanaweza wakafanya. Hapana, tumekutana na mama ambaye pia naye ni mmoja kati ya watu ambao wanatafuta, wanaita sijui kupiga chabo vile, si ndio? Eh? Mama salama?
Safi, habari ya kwako?
Ase safi, hongera na kazi bwana.
Asante.
Oho, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salome Sylvester Mlelema.
Ndio. Sawa.
Natokea Mwanza.
Oho. Una miaka mingapi unaifanya hii kazi?
Hii kazi na miaka kama miwili.
Miaka miwili. Okay, na nini ilisababisha mpaka ukasema hapana, ngoja mimi niende zangu huku?
Aha, kilichosababisha ni hali tu ya kutafuta maisha. Nimepita kwenye biashara nyingi nikaona haziletei manufaa, nikasema hebu ngoja nikajaribu na hii biashara.
Okay.
Nimekuja nimeifanya fanya, mwanzo ni mgumu, lakini mpaka sasa nishaizoea.
Sawa, kwa hiyo hebu tuelezee hapa, yani ukifanya hapa unafanya nini yani?
Hapa ina maana nafika pale duarani nachukua mawe ambayo wametoa. Mimi nikifika nayo kwenye hili jiwe naponda, naponda kumaanisha ni kusaga. Nikishamaliza kusaga nachukua yale mawe, nachukua kwenye kitu kama hichi hapa testio.
Okay.
Flampeni hii ambayo ni testio, na mimina au mchanga na ndo kama hili pipo unavyoliona hapa kuna maji.
Okay.
Kwa hiyo hapa tunachofanya ni kwamba mawe yatoke, ibaki dhahabu. Nijue dhahabu imo, kama imo naenda kupatanisha bei.
Ah. Okay, sasa naona hapa kuna mapipa mengi sana. Kila mmoja ana kitu chake ama inakuwaje?
Hapa kila mtu ana kitu chake. Unaweza kukuta mtu ana mapipa kama 10.
Ndio.
Na maana wenye mapipa na wenyewe ni mtaji.
Sawa.
Unaona? Kazi yake ni kuweka pipa na kuweka maji. Napo testi hapa siruhusiwi kuondoka na dhahabu. Na maana namwaga humu. Baada ya muda kama wiki hivi, yeye naye atakuja amwage maji, angalie kilichomo chochote, anachukua naye anaenda kuanika, anafanya process, anapeleka kwenye mashine ya kusaga. Baadaye anapata dhahabu.
Aha. Kwa sasa haya mapipa yana wamiliki wake.
Ndio, unaona msururu, kuna watu hata kama ni 10, mwenye mapipa 5, mwenye 7, mwenye 10, ndio hivyo.
Yes. Aha. Sasa wewe mawe unaenda kuyanunua bei gani unapoenda kuyanunua?
Hayana bei maalum. Unaweza kununua mfuko mmoja wa 50,000, unaweza kununua mfuko mmoja laki, mpaka 500,000, mpaka laki hata milioni mfuko mmoja.
Okay. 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 Haija. No. Sasa
Kuangalia chabo ulioipata humo ya dhahabu nyingi kiasi. Kuna chabo, yani ukishaponda hivi, ukiweka kwenye testio kama hii, ukimimina hivi tu naziona zenyewe.
Kweli?
Ndio.
Sawa, hebu niambie kwa haraka haraka umewahi kufanikiwa kwa namna gani kwenye kupitia hichi unachokifanya?
Ni kwa mfano ninunua mfuko wa shilingi 50,000.
Sawa.
Kuna process za kufanya mpaka ukafikia kama kwenye 70,000.
Ndio.
Lakini baada ya hapo mimi nikuja kupata 500,000.
Kweli eh?
Ndio.
Aha. Sasa lakini hii ni bahati nasibu kwa maana unaweza ukanunua mfuko na usikute chochote.
Ndio.
Sasa hiyo hasara vipi?
Inakuwa ya kwako.
Inakuwa ya kwako mwenyewe.
Sio ya muuzaji. Hasa inakuwa ya kwangu.
Ah.
Yaani umefanya process, mwisho wa siku kuna kurudisha pesa. Ukirudisha pesa unashukuru. Lakini hapo hapo unaweza usirudishe hata 100. Hela yako inakatika kama ulinunua 100,000 ikarudi hata 50,000.
Okay. Okay.
Ina maana tunasema nimechomwa au nimechumela.
Aha. Okay. Maarufu kwa hivyo.
Maarufu kwa hivyo nimechumela.
Sasa sawa. Unawaambiaje wale ambao wako Arusha, wako Dar es Salaam wanatutazama sasa hivi, wao pengine wanachukulia kwamba da hizi kazi zinafanywa tu na wanaume na nini. Wewe ni mama ambaye tayari umeamua kujitoa, umekuja huku kufanya kazi. Unawaambiaje?
Wamama walioko Arusha, Dar es Salaam, na wasiogope kazi yoyote. Wasifikiri kwamba hii kazi nafanya tu na wanaume. Ni wanawake wengi sana na wana mitaji mikubwa sana wafanye hii kazi.
Okay.
Wasione hivi tunapoponda mawe mtu anatembea umeshikilia jiwe tu kama hivi, kama mjinga fulani, kilicheki hivi. Naona kuna dhahabu, naweka hapa. Natembea. Unaweza kupata jiwe kama hiki ukilicheki na dhahabu nyingi.
Okay.
Hili hapa tunaweza nikauza hata 100,000.